Naenda kaka.
Mambo anaenda ndugu yangu.
Tupe jambo.
Jambo ni kubwa zito, kuja kumuona ndugu yetu. Tuko maeneo ya Kimara M15, mashabiki wa mpira, watangaza kabumbu, watu ambao wanapenda peji hii kwa ajili ya watu wa mpira. Leo ndugu yetu mtu wa mpira Shabani Mandala, siku ya jana tulipata taarifa kwamba amepata majanga ya ajali. Kwa kama kawaida yetu kama binadamu, kwenye ile dhana ya ubinadamu na utu, kuna kutembeleana baada ya kuweka mambo ya mpira pembeni, ushabiki ule wa Simba na Yanga na mambo yote, lazima tutembeleane kujuliana afya. Bwana Mandala, mambo vipi?
Anaambia ndugu yangu mwenyekiti.
Ah, safi. Vipi hali?
Fresh ndugu yangu.
Pole sana.
Leo mdomo unainuka leo.
Domo kama zege.
Ah, jana kwa siwezi kuinuka hata kidogo. Yaani nikiongea hivi maneno hayatoki.
Jana
Shemeji yako mbio mbio huko. Glory tena.
Watu wakasema bwana Mandala kaiombea dua baya Yanga, ule mdomo uliotumika basi watu waushughulikie.
Vijana comment unakuta tu oh, Mandala mdomo. Sawa sawa. Mdomo ukome huo mdomo.
Nguvu tuwekeze huku.
Nguvu tuwekeze huku, Yanga siende popote. Watu wanasema kushona mdomo, sio unajua hata wamepata pa kukupigia tena humo humo.
Pole bwana, huu ndo mpira, lakini zinazoendelea zile kwenye comment ni moja kati ya utani wa jadi.
Ndio.
Yani usizichukulie kama ndio wana roho hiyo. Unaona kama hapa mashabiki wa Yanga, mimi nimekuja na naamini mashabiki wengi wa Yanga watakuja hapa kuja kukutizama.
Na ndio watu wenye moyo bwana, mimi naona ndugu zangu watu wa Yanga bwana, na ndio watu wengi waliongoza kuniposti na kunitakia pole bwana. Umeona bwana, sasa ndipo nakuja kujifunza kwamba mpira sio adui, na afu undugu ni moyo wa mtu, sio kuwa kundi moja. Bwana bwana, ndugu zangu wa Yanga wengi majitahidi bwana, majulia hali na Kevo wa kwanza kwa kuposti wewe Godi Yanga nimuona. Maana jana bwana nilipopata ile tukio kuna rafiki
Kwanza ilikuwaje? Tuambie tukio zima ilikuwaje?
Mishemishe tena za kutafuta hela ofisini kwetu, tumetumwa na bosi. Kwanza hapa kuna somo Godi, sisi hapa my friends hapa leo nimelipata mimi jana kubwa sana. Yaani ni somo kubwa sana. Hivi vilabu Simba na Yanga tunavichukulia kwa udogo, lakini hivi na ukubwa sisi vinatuheshimisha. Jana bwana, kutoka kwenye maisha yetu huko ya kutafuta tafuta maeneo tumelipalipa, tulikuwa na pikipiki moja tulipanda tatu. Kuna sehemu kuna mtu kaongezeka saa mwingine, ibidi mimi nikodi ya kwangu. Ile kukodi kuna kijiji huko njia ya Mzenga kurudi hivi. Katikati hapo kuna kijiji kimoja kinaitwaje sijui jina linatoka toka. Piga piga story tena hapo tunapiga story za mimi nilikuwa napiga story na ule dogo za kuhusu tena, alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa namwambia na kwa yeye ni Simba yule dogo. Alikuwa ananiambia kwamba Simba ina nafasi, mimi namuelewesha hapa tulipofikia hatuwezi kwenda popote tulipofikia.
Kwamba nafasi hapa tumeshakata.
Tena ananiambia bro, niliona clip yako anasema tufocus kwenye ligi kuu, akasema tulipofikia hapa hatuwezi kwenda popote. Nikaanza kwa nampigia mahesabu kidogo, ndo na pikipiki na yumba ile pikipiki na kumbe ile isha huko nyuma, mimi kama Mungu vile puu, nikadondoka hivi ndo chini kidogo, nikasika buu.
Kapiga mzinga.
Sasa mimi kama nainuka hivi, sina nilisikia hivi kidevu. Kama inuka kaja nikadondoka chini hivi. Ndio ile wazangu wanakuja ndo wananikuta pale. Ndio Walikuwa nyuma yangu.
Walikuwa nyuma. Wale ambao umetoka nao pamoja.
Sasa wale kwa wanajua kama mimi nina simu, ila kwa ajili kama mimi nina hela. Mimi kumbe nilikuwa nina hela ya bosi ambayo kulipalipa huko imebakia kama milioni 3,600,000. Nilikopo na wale kwa wajui kwa kitu. Yule akachukua simu akapiga picha. Akanipiga picha yule jamaa. Sasa najua mimi najuana na watu, akaangalia kuna jina la kwanza wewe anakujua Godi. Akaandika Godi, ndo akaanza kutuma zile picha. Baada hapo mimi kuja kuzinduka baadaye tena hapo ndio kuja kupata taarifa yule dogo bwana, yule bodaboda dereva yule pale pale.
Amekata.
Amekata pale pale yule dogo. Yaani kitu kikubwa, kitu kibaya. Nikikumbuka zile story anazonipa blaza, sijui simu yetu ndio hivyo tena, mshabiki wa Simba ndio hivyo. Sema ndio basi pajui kwao. Na kuja kupewa tu taarifa kesi sijui kwao wapi. Sijui kwa hiyo nimetoka tu huko kijijini. Ndio hivyo. Nimerudi hapa hospitali kupakuwa dawa za shingo, kuna madawa hapo nimepewa. Najisikia kuumia kiukweli, jana ilikuwa mshtuko, lakini kuumia ni kawaida tu. Ukiangalia hata leo naongea vizuri leo, kawaida tu. Lakini jana mshtuko
Na maeneo ya mguu kule tu picha ilikuwa kwenye kidole.
Kidole hiki hapa.
Sawa sawa.
Nimeumia tu kawaida, lakini ndio hivyo. Sasa jana mshtuko, unajua mwili kushtuka, afu ukiangalia hadi tukio ukisikia ulipata na ajali kadedi, unaweza kuogopa. Au na mimi ndani ndani tena nimeumia.
Lazima lazima.
Lakini bwana, ndugu zangu bwana, kweli mpira.
Hapa cha kujifunza Godi, huwezi amini kule watu wote wana huyu Mandala, huyu Mandala, huwezi amini mimi ile hela kuna mtu kaichukua kaishika. Mimi nilikuwa najua nishaibiwa. Nikaja baadaye nikakabidhiwa kama ilivyo 3,600,000. Nikasema Mandala, kwa heshima yako ya yako hii hapa.
Hela yako hii bwana, tulitoa mfukoni. Da,
Umeona bwana, vilabu hivi vinatupa majina, hivi vilabu vinatupa nini, uaminifu tunapoenda sehemu, vitu vikubwa ndugu yangu.
Pole sana. M15 wanakupa pole na wapenzi wa M15 ambao wanafuatilia mara zote, mashabiki zako kwenye peji yako. Mimi nimekuposti, nimeona comments nyingi sana za wanayanga wenzangu ambao wamekupa pole. Wanasema bwana Mandala anatuchangamsha kwenye ule utani wa jadi, na sisi tunapokea utani wake, lakini kwenye hili watu wakipata nafasi waende wakamuone, mtupe taarifa maendeleo yake, anaendeleaje, kwa kuwa mwenyewe umezungumza kwamba bwana kiafya anaendelea vizuri, mshtuko na majeraha ambayo umeyapata ni madogo madogo ambayo kama ukijipa mwezi nadhani inatosha.
Inatosha.
Utakuwa umerecover vizuri, si ndio?
Mambo mengine yanaendelea.
Na sisi hatukuwa na kubwa, lakini kwenye football sasa yanayoendelea si unayaona?
Dunia tena naona.
Chama limeondoka, hujajua.
Semaji kakutana na
Kakutana na msemaji wa mchongo wa nini wale?
akasema, nenda zako bwana.
Stade Malien, nani wale? Wa Tunisi wale.
Sisi bwana, mimi kama shabiki wa Simba sasa godi hapa ndo tutabishana.
Tunataka tu kiumane tena. Mimi nakuona huruma.
Sikiliza. Mimi binafsi natamani tusikate tamaa na Simba. Mimi natamani tumalize, tushatoka sawa.
Mmalize hata watatu.
Na tumalize na pointi 7. Alafu nyinyi mkitolewa na pointi zenu 5 tunataka kuongea.
Yaani nyinyi mnaweza kumaliza na 7.
Na 7 afu nyinyi mbaki na 5 na pointi 5.
Mandaki Simba umeiona.
Haya.
Taifa zinarudi mbili.
Umeona
Unaenda away Angola watu wanatafuta nafasi.
Si Chama yule. Umeona nini tena Mr. Mashanga yupo pembeni huku.
Bwana, yaani mimi bwana Mandala kwenye Simba yenu mimi naangalia mpira. Na juzi nilikuwepo pale.
Wewe ulikuwepo. Na afu wewe goli ulikuwa kama Simba sisi tukipiga mahesabu hatutoki. Mimi ndo nilikwambia.
Mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui.
Mimi najua labda mkishinda nafasi bado ipo.
Mimi ndo Nikakwambia bwana Simba sasa tufanyeje?
Si nilisahau ile sheria.
Hatuwezi kufuzu tena, mwisho ndo kakipata bwana.
Ndo nikakishtuka.
Nikasema jamani, singemwambia.
Yaani bwana leo ungeniacha.
Ukaanza kila sehemu.
Sikuondoka, unajua mimi ndo mtu wa mwisho kuondoka uwanjani.
Ulivyokipata tena kuondoka nacho.
Nikarudisha tena waandishi, waandishi rudini hapa.
Mimi nilikuwa uwanjani nilimuita Chama kwa sauti. Chama, hii mechi lazima tushinde, tulitoa sare ndio hatupo. Chama wapi? Ujue Godi kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Yaani watu wanashindwa kuona kwa nini watu wanalaumu viongozi. Na hiki kitu ni serious kwa tukiongea. Viongozi wa Simba kwanza hawapaswi kukwepa lawama, wala hatakiwi kukimbia lawama, wala kuja kujitetea mbele ya mic kwamba
Yaani ubovu wa timu viongozi wanatakiwa kukwepa lawama.
Uwajibike na lazima uambiwe ukweli. Kwa sababu ila tu kitu kikubwa nilichomuelewa mwenyekiti Murtaza Mangungu, na ndio baba wana Simba wengi tunakosea kumlaumu yeye peke yake. Kwamba nini mlaumu peke yangu. Hiyo ndio
Na unajua kwa nini? Nyinyi mnataka kusema kwamba mwenyekiti wa klabu ni ambaye mmemchagua nyinyi kama wanachama ni Mangungu, mnambebesha mzigo yeye. Lakini kwenye mfumo wa timu ambao wa mabadiliko, Mangungu ni makamu mwenyekiti.
Ngoja niwape makosa. Mimi ukiniambia nitoe au niuoje hapo uniulize makosa ya Simba ni nini?
Makosa nini?
Au shida ya Simba ni nini? Shida ya Simba moja kwa moja ni viongozi na sio mmoja.
Viongozi kuanzia wapi?
Kuanzia upande wa uwekezaji mwenyewe Mohamed pamoja
Kwani structure ya Simba ikoje?
Structure ya Simba si kuna Ya uongozi
ya uongozi. Namba moja baba wa Simba ambaye mnasema huyu ndio top, ndio kiongozi wa Simba, kama sisi tunasema Yanga pale top top ni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga. Akitoka yule anafuata Arafati, ni makamu. Akitoka huyo kuna CEO wa timu.
Simba kuna kitu kimoja tunaenda nacho ambacho kipo kistaarabu. Alafu nyinyi Yanga mmetoka nje ya reli, lakini ndio kitu ambacho kinawasaidia. Nyinyi Yanga mmekubali kwamba kuweka edi mmoja kwamba huyu ndio mwenye kauli ya mwisho. Sisi Simba huku tuna mwenyekiti upande wa wanachama ambaye ndio mwenyekiti wa Simba.
Sawa.
Alafu tuna mwenyekiti upande wa uwekezaji, upande wa bodi ambaye ni Try Again. Ila kwa mujibu wa uendeshaji wa Simba kwamba huyu Try Again upande wa bodi ndio wenye nguvu.
Nani alipoti kwa mwenzie?
Sasa mimi nachojiuliza swali moja.
Kwa nini upande wenye asilimia 49 ndio kuna nguvu? Ndio swali langu la msingi.
Aha.
Ukirejea sasa huku katika mifumo ya mabadiliko, ukisoma vizuri, serikali inamtaka mwenyekiti upande wa wanachama ndio awe na nguvu. Unanielewa vizuri Godi? Kama unakumbuka kuna kipindi kuna sekeseke ilitokea katikati kwamba serikali ilielekeza kwamba upande wa wanachama ndio uwe na nguvu. Sasa hapa ndio utakuja kuelewa kwa nini mashabiki wanamlaumu Mangungu. Mashabiki wanamlaumu Mangungu kwa kurupuka, wanamlaumu kutokana na structure nzima ya mfumo wa serikali kwamba serikali inavyotaka upande wa wanachama ndio awe na nguvu, lakini sisi mfumo wetu wa Simba uendeshaji wake ulivyo, upande wa bodi ndio una nini, una nguvu, na ndio makosa hapa watu tunapokuja kulaumu kwamba kwa nini Simba inaendeshwa kwa mifumo ambayo haieleweki. Kwanza kuna kitu kimetokea, Zubeda madam kaboreshwa mkataba nje ya utaratibu, ndio vitu ambavyo watu wanavizungumza kwamba huo ndio mimi nalaumu viongozi wote kama nakumbuka mimi ukinipa nafasi sitaki kukaa upande wote.
CEO.
Mimi naona sasa hivi kuna watu wapo upande wa Mo, kuna watu ndio kitu kikubwa na Simba tunachokosea. Tukubaliane ukweli, uongozi wa Simba wote unatakiwa ujirekebishe, ukae chini utafakari, kwa sababu una vikundi vikundi, kuna upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu, ndio inaleta shida ndani ya timu. Inatakiwa wote waongee lugha moja, kama wote wakubali makosa waitengeneze Simba. Kama hawawezi wakae pembeni, wapo matajiri watakuja kuwekeza, wapo viongozi watakuja kuwekeza Simba. Ila kama wanaitaka Simba, Mo mwenyewe ataanza kukubali ukweli matatizo yake. Yeye mwenyewe Mo ana matatizo, sio kama msafi. Ni mwekezaji kaeka ndani ya timu yetu na timu inafanya vizuri, lakini pia naye ana matatizo upande wa bodi na matatizo yake, kwa sababu vitu vinaonekana. Ila kinachoendelea sasa hivi ni kushambuliana upande wa Mo, upande wa nani, wa Mangungu, hiyo ambayo ndio inazidi kuharibu timu. Inatakiwa wote tusimame kwa upande mmoja. Kama haiwezekani, tufanye kama Yanga, tutoke nje ya utaratibu, tutafute achaguliwe rais aongoze.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja, sisi hatujatoka nje ya utaratibu, umeelewa? Sisi baada ya mabadiliko ya katiba, hii katiba ambayo ya sasa inafanya kazi Yanga ni katiba ya mwaka 2021, katiba mpya ya Yanga, ukiacha ile ya mwaka 98, hii ya mwaka 2021. Katika mabadiliko yetu ya katiba ya Young Africans inasema imetoa neno mwenyekiti ikaweka neno rais wa klabu. Yaani unaachana na mwenyekiti, ule mfumo wa mwenyekiti, si makamu mwenyekiti wa nini. Tumeenda kwenye mfumo wa rais wa klabu. Rais wa klabu atakuwa amechaguliwa na Yanga na wanachama wa Yanga ambao ni viongozi wa matawi, ndo atakaomteua, ndo atakayemteua rais wa klabu. Baada ya kumpata rais wa klabu, rais wa klabu kwenye ule mfumo wa mabadiliko wa asilimia, yeye ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya Young Africans upande wa mwekezaji na upande wa Yanga wanachama. Umenielewa? Yaani hakuna kupigiwa kura, hakuna kuteua kwenye swala la bodi.
Kwa hiyo akishachaguliwa tu yeye ndo anakuwa mwenyekiti upande wa wanachama na upande wa bodi,
Ehe, na upande wa bodi, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti, ndio rais wa klabu,
na ndio kitu pekee Simba, ugonjwa mkubwa ambao sisi tuko tunao tunashindwa kujua kwamba tuna mvutano kwamba kuna pande mbili zipo, yaani kiufupi tukubaliane wana Simba ibadilike, kwamba sisi mwenyewe naongea kila siku tufanye ni kama mfumo wa ndugu zetu, kwamba twende na mfumo kwamba awe mtu mmoja, yeye ndo awe upande wa bodi na upande wa wanachama, yeye ndo awe top, kauli yake iende.
na ndio hicho ambacho serikali iliwaomba nyinyi mbadilishe. Kwanza katiba hapo inatakiwa ichange hapo. Yanga Afrika. Sasa huo mfumo Yanga unajua umeutoa wapi? Yanga wamelipa hela, wameenda La Liga kwenda kusoma huo mfumo wanao Real Madrid. Yule unavyomuona Florentino Perez ni rais wa klabu ya Real Madrid, lakini yeye aliteuliwa na wanachama wa Real Madrid. Madrid ni klabu ya wanachama, lakini kuna wawekezaji wapo ambao wananunua hisa za Real Madrid, umenielewa? Na huo mfumo wanao Sevilla, nao Barcelona, unamuona yule Joan Laporta, rais wa Barcelona, wanao vilabu vingi vya Spain vinaongozwa na wanachama, ila viongozi ambao wanajulikana main wakubwa ni marais ambao ndio wasimamizi wa mali zote za klabu. Kwa hiyo sisi Yanga tulivyofanya mabadiliko hayo, injinia anaingia kwenye bodi kama mwenyekiti wa bodi. Hai, nyinyi kwenu ona tatizo lilipo namba moja. Mo alikuwa mwenyekiti wa bodi, alivyojiuzuru akateua Mo.
Ndio, ndio.
Mbona shida ilipo? Yaani mtu kajiuzuru alafu yeye Anateua kwa anavyotaka yeye, akamteua Try Again.
Anateua kwanza
Try Again baada ya kufanya kazi akaona hajalizishwa na kazi yake ya Try Again, akamuondoa Try Again, kamweka nani? Bwana Magoli.
Magoli.
Magoli kaekwa na nani? Na Bwana Mo. Kamteua Mo.
Sasa hapo ndio maana nimesema hivi, shida ya Simba ni viongozi, sio mmoja, sio Mangungu,
Why Mo anateua watu? Sasa tatizo la kiongozi huyo yupi mkubwa ambaye ana nguvu ya kuteua watu?
mfumo. Yani inatakiwa Simba tukubaliane na ukweli. Mo akubali ukweli, akubali mabadiliko ndani ya Simba, itengenezwe katiba isimame
Yeah. Ndio
Lakini Mandala, hivyo ndio kama nani Mo anataka mabadiliko hata leo
ya mfumo wa uwekezaji,
ya mfumo.
ya mfumo wa wachezaji, lakini shida inakuja kwenye
lakini katika huo mfumo yeye anataka awe mwekezaji lakini awe mmiliki,
Mimi naomba serikali iingilie katika hili swala la Simba kwa sababu Simba inaangamia.
na mtaangamia kweli.
Inawezekana na inawezekana hii kusema serikali iingilie mpira ndio kwa sababu watu wanajiamulia kufanya wanavyotaka.
Sahihi kabisa.
Mimi nakumbuka enzi za Magufuli kuna baadhi ya viongozi wa Simba walishatwa ndani, nakumbuka, si ndio? Kwa hiyo tusije tukutumia kigezo kwamba mpira serikali iingilie mpira. Simba tulipofikia ni kubaya.
Serikali haingilii mpira, matokeo ya dakika 90 tu, lakini kwenye utendaji huku
Ya inatakiwa hapa serikali iingilie kama inawezekana, BMT, si ndio? Waje wakumbushe Simba, wasimamie Simba, wafuate utaratibu. Ikiwezekana mchakato ubadilike, katiba ibadilishwe. Sisi tunataka kiongozi awe mmoja mwenye kauli. Hii kuwa na kiongozi si upande wa bodi, si upande wa nini, hii ndio inaleta matatizo yote ndani ya klabu. Ndio maana hata ukiangalia mashabiki sasa hivi na wanachama wamegawanyika.
wamegawanyika.
Leo ukisikiza interview ya Shabani Mpira Pesa, hataki kusikia kabisa habari ya kuguswa Mo. Ukiwasikiliza kina Dr. Mo, hataki kabisa Mangungu aguswe, Mangungu apepewe hiyo. Baba unasikia Mangungu apepewe, aekwe friji, aekwe feni.
Apepe saizi wameenda mpaka kwa Jayrutty.
Mangungu apepewe, aekwe friji, aekwe feni. Huku Shabani Mpira Pesa. Ila mimi nasimama upande mmoja kwamba ni upande wa moja kwa moja, viongozi wote wana matatizo, wakae chini waitengeneze timu kama kwa wanaitaka timu. Mohamed Dewji akubali matatizo yake, mwingine akubali matatizo yake, wakae chini kuitengeneza timu. Kama imeshindikana hawezi kuitengeneza timu, serikali iingilie kati, wakumbushe utaratibu, ikiwezekana isimamiwe.
Sasa mimi kwa maoni yangu kwenu, mlipaswa wanachama wa klabu ya Simba kulazimisha mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa aina gani? Wenye ajenda gani? Mkutano mkuu wenye maamuzi ya kwamba katiba ya Simba inapaswa kubadilishwa ili mtengeneze mfumo ambao top top man atakuwa leader mmoja wa klabu ya Simba, alafu wengine watakuwa wanasaidia kazi za Simba, lakini top leader man lazima awepo.
Ndio.
Kama klabu ya Yanga, rais wa Yanga ni Engineer Hersi, ndo top leader. Sisi hakuna mtu anayempangia engineer zaidi ya wanachama kuzungumza na engineer.
Unajua goli, nyinyi mchojaliwa, unajua kitu gani? Nyinyi kwanza hamuoni ushamba kuiga kitu kwa Simba.
Sahihi,
Kwanza nyinyi mmeiga Simba Day, nyinyi mmeiga vitu kibao kwa Simba afu mnaviboresha.
sahihi,
Sisi Simba tunaonaga dhambi kuiga kitu cha Yanga kizuri wanavyo, kwamba Yanga amefanya kitu hiki, Simba sisi hatuwezi kukiiga.
ambacho duniani wengine wanavyo.
Kumbe inawezekana tungekiiga na tukakiboresha tungapita hata nyinyi.
Nimeshawahi kuambia Barcelona Day si ipo, lakini tukisema tumeiga Barcelona Day kwa yani Yanga Day kwa Barcelona Day, sisi ndio nyinyi mtatumind, lakini si ni tukio la kimpira ambalo nyinyi mnalo.
Ipo eh? Hatuna
Kwani nyinyi mkituiga sisi kuwa na structure ile nzuri?
kitu kizuri. Yaani mimi natamani kweli Simba iwe na uongozi mmoja, yaani wewe tu kiongozi awe mmoja mwenye kauli huyo huyo. Na ndio shida kubwa ya Simba, si hatuijui tu. Ndio shida.
Wewe umesikia kama Jayrutty kasa
Yupo si yule pale kaja.
koka alipo na Jayrutty mshahara anapokea kwake.
Kaja. Akimuuzi Jayrutty anaambia usicheze.
Wewe ukisikia kwamba yule aliyetoa boko kwamba mchezaji yule alisajiliwa na kiongozi fulani kamwambia lizue, utakataa?
Hawezi kukataa, hawezi kukataa. Hiyo ndio shida za Simba.
Pole Mandala, unaumwa, lakini ngoja ngoja nimpe zawadi.